Anaandika will, wakati gani bora zaidi, ama kuna vitu gani ambavyo labda vinaweza kuchangia mtu akaona kwamba wakati umefika niandike? Bi Msafwari.
Ninaona ni kama kwa mfano baba ni baba mwema na mko na watoto, maanake sana hivi vitu huwa vyaandikwa na wanaume sana, kwa sababu akijua kwamba nikifa ningependa mke wangu akae hivi, watoto wakae hivi. Kwa hivyo mi huona kwamba ni vizuri mtu kuandika, hasa ukiwa na watoto kama ni wawili, watatu, wanne hivi, ni vizuri kuandika. Na unaona kama siku hizi haitakikani ati useme kwamba watoto ni wa kiume peke yake. Siku hizi ukiandika unajumuisha mpaka kama ni mtoto wa kike pia unamwandikia. Zamani sana walikuwa wakifanya kwamba kama wanaandikia watoto wa kivulana, lakini mambo yaligeuka. Watoto kama umezaa ni wangapi, ukitaka kuwapa unawagawanyia kulingana na vile umewazaa. Lakini kile nimekuja kukigundua katika maisha, unakuta kwamba kuna mtoto mwingine yule ambaye mtoto hufanya wazazi vizuri, huwa yule mtoto baba anamweka kwa mdomo zaidi, ndio sana wakati mwingine unakuta kwamba kama shamba lile ambalo ni nzuri zaidi anapewa yeye. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wakati mwingine hizi huandikwa kulingana na vile watoto wana behave kwa wazazi wao. Maana nimeshawahi kuona mtu ameandika will kwa mjukuu, badala ya kuandika kwa watoto wake akaandika kwa mjukuu. Na sababu gani aliandika kwa mjukuu? Kwa mjukuu, wakati huyu mtu alipougua, alipokuwa mgonjwa, hakuna mtoto wake alisongea kwenda kumshika, lakini mjukuu alikuwa akimfulia nguo, akimpatia chakula. Kwa hivyo hata akasema kwamba nitakapokuwa nimekufa, akaandika mali ziende kwa yule mjukuu. Basi watoto wakashangaa, kwa nini amepewa huyo mjukuu, sisi hatukupewa? Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wengine wanaandika kulingana na mtoto alivyokuwa anachukua wale wazazi. Hilo linatokea, lakini nasema hivi, ni vyema mtu kuandika mapema, kwa sababu ukingojea, ukija ukienda, itakuja kuleta shida kwa wale watoto. Lakini naambia watoto wale wananisikiza, wengine wazazi wanaandika kulingana na yule mtoto ambaye anaangalia wazazi zaidi.
Na labda tumuulize Benjamin Zulu, ni wakati gani ama umri gani mtu anapaswa kuandika will?
Unajua Lulu, hili swali linachekesha kwangu kwa sababu kwetu hakukuwa na kitu cha kuandika kwa urithi. Ukitoka kwa boma ambazo mlikuwa mnaishi tu leo, chakula cha leo. Sasa hatukusikia kitu kinahusu will. Itaandikwa nini? Kuku ama kuni, eh? Kwa hivyo jambo la kwanza tuelimishe watu maana ya will ni kwa sababu wakati umetafuta unaendelea unapata, some of us we are the first generation kuhitaji kuandika.
Maanake hakuna ya will.
Na wale walilelewa na wazazi walikuwa wamejipanga, kuna kitu uliachiwa, baraka kwako. Lakini kwetu tulirithi madeni.
Kweli.
Maana moja ya will ni kwamba unaandika kwa sababu unatafuta na utaki unachotafuta kije kilete maafa, wapiganie, wakatakatane na panga ama kipotee.
Madeni.
Unjue wanaume wanapata mali na wanaficha, eh? Wanaweka mbali na ameficha. Na unaona mwingine ako na mpango wa kando, wanaanza kutokezea siku ya mazishi. Halafu watu wanazika mazishi, watu wamekuja kusema mimi ndio nitasika. Usifikiri ni mwili huwa wanapigania, mwili hauna maana, ni ile mali inayofuata ile mwili, ni pesa. Usifikiri ni mapenzi. Oh, mume wetu, oh baba, wengi hakuna mapenzi pale, hata hakukuwa na chochote. Ile inaweza kuambia wanaume sana sana, sisi wanaume ndio wenye shida sana. Usikuje ukapiga kule kwetu tulisema, huwa tunasema kuna msemo eti the leading cause of death kwa wazee ni retirement. Eh? Hata si ugonjwa. Kwa sababu ana retire anapewa milioni 5. Halafu anatoroka nyumbani anaenda kula na ndogo ndogo. Pesa ikiisha anarudi kama amebeba nguo na karatasi. Eh? Hana will hata ya kuandika ama nini. Anaanza kushughulikiwa kama mbega. Anakaa anashikwa na stroke ama diabetes na anaenda kwa sababu hakuchunga. Jambo la kwanza naambia wanaume, one of the retirement preparations ni relationship. Unaposave pesa yako na uandike kwa will, pia ukuwe na urafiki na familia. Na nikiulizwa nitaandikia nani? Mimi nitaandikia yule ninaamini. Eh? Sitakuandikia kwa sababu ikiwa ni mke wangu na tuko sawa nitaandika. Nitakuandika pale kama ni tuko, lakini blood haitoshi. Mimi nitaangalia urafiki kwa sababu tukifuata, ukisema tu lazima niandikie huyu mtoto wangu, lazima uniandikie ni mama yangu, watakuharakisha ukufe ndio wapate kile umeandika. Kama hawakupendi na umewaandika, wewe unajiharakishia kifo. Eh? Andika unayeweza kumwamini, na kwani unaitangaza? Si tuna hii, ukiandika unaficha tu, itafichuliwa ukikufa.
Ni secret.
Na mwaka ukiisha, kama Krismasi una update. Si mwaka niko hai, una update. Umepata pata tu vitu vingine.
Unaangalia tabia za watu.
Unaongezea hapo. Hey, una ile unaacha. Sasa unasema this is the last will and testament of Mr.
Kwa hiyo mwanamke asiwe na uhakika kwamba ataandikwa.
Benjamin.
Wacha.
Maanake kuna wale wengine mwanamke anakuwa ana uhakika kwamba hapa Benjamin akiandika mimi nikikosekana itakuwa ni vita vikubwa sana.
Rashid, ukishtukia ulioa nyoka, utaiandika hapo? Utaumwa haraka.
Lakini kama huyo nyoka na watoto wako,
Nitaandika hao watoto wao direct. Niandike mamangu, dadangu mwenye tuko marafiki. Huyu naona anataka kuninyonya tu na niharakishe, na nitaiandika na niifiche kwa lawyer ama kwa bank wapi, hata jua. Lazima niwe mjanja. Siwezi tafuta hivi alafu kile nimetafuta kiharakishe nitolewe duniani haraka. Ai wewe, hapana. Nitajanjaruka, nitakuwa mjanja. Na tukasema tukumbushe watu Lulu na Rashid kwamba the most important skill in life, ile inawezekana itakusave hata uishi maisha marefu, ni the ability to think straight. Usiingize kwa relationship, mara mumeingia kitandani, eti umelewa pombe, ukaambiwa sign hapa, ukasign ukiwa excited. Usikubali ukuwe fikiria straight, nani inaweza muamini. Na ukumbuke ujue nani ataenda mbele ya mwingine. Kwa hivyo hii mambo niandike, niandike. Mbona analazimisha muandike? Kwani anajua nani ataenda mbele? Anajuaje kama yeye haendi mbele? Kwani ako na mpango wa kukuondoa? We, fikiria.
kwa hivyo unasema tuchukue muda kabisa,
Nasema andika kila wakati kwa sababu unaweza enda wakati wote.
Na anaandika kwa kutaka, usiandike kwa kulazimishwa.
unai-update.
Andika kwa kutaka na ikiwezekana uambie tu ule unamwamini. Usiambie mtu kwa sababu ati ni mtoto wako, sababu ni mume wako. Kama ashaonyesha
Lakini nitakuleta kwa Bi Msafwari nikupe kisa fulani. Bi Msafwari mnisaidie cha maswala ya wile, eh? Kwamba kuna mtu alikuwa ameoa, nitabana jina lake, alikuwa ameoa na watoto na mke na watoto watatu, lakini ana mpango wa kando kule nje ambaye hajazaa naye, lakini ile wili aliandikia watoto na yule mama akampa asilimia kubwa.
Naam.
Lakini amini usiamini, baada ya mauti yake wale watoto hawajajuta, ule mpango wa kando amewachunga watoto kama wake.
Yule ambaye
Tunapata funzo gani hapa?
inaonekana kwamba huo mpango wa kando ndio alikuwa akimridhisha.
Asante.
Rashid, wacha kufunga hiyo chapter wewe.
Ukisema hivyo
Wacha niongezee kitu hapo. Nyinyi na Bi Msafwari mmeharakisha ile mada sana.
Kwa sababu umesema Benjamin, umesema kitu. Benjamin umesema kuamini. Na mimi hapa nimetoa kwamba alikuwa na mke ambaye anakaa naye hapa, analala naye, anashughulika na wanasomesha watoto pamoja, wanafua nguo pamoja, lakini hakuwa anamwamini kwamba nikimwachia hii mali na wanangu, wanangu wataishi vizuri.
Eh.
Lakini yule aliyeachiwa baada ya mauti watu walimsema vibaya, lakini mpaka kesho watoto wana maisha mazuri na walimu nzuri na kila kitu kizuri.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni kwamba yule marehemu alikuwa kwa anajua anafanya nini.
Eh. Na huyo mama na
Hapo ndipo tusisitize tuseme angalia character.
alijua Rashid, kwa sababu wale watoto aliwaandikia, si wale watoto watamwangalia yule mama. Kwa hivyo alijua kwamba yule mpango wa kando asipomwandikia na alikuwa anampenda, labda alimfanyia mambo mazuri, atapata shida, lakini wale watoto watamsaidia yule mama yao.
Bi Msafwari usimjibu Rashid vizuri, maanake hiki kinakaa kitendawili, upasi kukitegua.
Eh.
Mwambie tu ni jambo ambalo si zuri.
Eh. Ah, ni jambo la kawaida.
Tunapoelekea siko Bi Msafwari.
Yule mama kuna kazi nzuri, yule mama alifanya kazi nzuri ikampendeza mme. Wajua kuandika wili si kazi rahisi, si kazi rahisi kuandika wili, si kazi rahisi.
Na jambo moja si rahisi ni kwa sababu hatupendi kufikiria kifo, hasa kifo chetu. Tunapenda kufikiria tuko na eternity. Ama hata utaki, you don't want to wish yourself that way. But hiyo ni denial. Tunajua sote. Tunapozika mtu tunasema hata sisi tuko safarini. Kwa hivyo tusisitize pale Rashid, we are not promoting the culture of mpango wa kando, na tuzingatie tunasema tu.
Na saa ingine pia anaweza kuwa pia ameandikia tu rafiki ambaye hata ni mwanamume mwenzake
Eh, ah, ah.
Hata charity.
na bado pia akalea watoto wake.
Wakati mwingine unaweka kwa charity, unasema children home wapewe 20%, 50%, charity hivyo tu. Na ukumbuke Rashid, tuseme hapa, hebu tutoe ili dhana kwamba watu wote wanaolewa mabibi wa pili ni wambaya. Sitaki kwanza hilo mgogoro hapa.
Mada hiyo, mada ya weekend, mada nzuri. Mada nzuri sana.
Si watu wote wanaoitwa mpango kando mabibi wa pili ndio waovu. Wakati mwingine huyu alienda kule kwa sababu aliona hapa hakuna bibi alitegwa. Kwa hiyo tunasema andika will, achia ule unaweza kumwamini atachunga na ataendeleza what you would have wished to be done. Ule una character ya mtu angalia sana kuliko ati relationship. Kwa sababu wengine walibadilika ama ulitegwa ama unapata ni mtoto wako lakini anangojea ukufe. Ni mtoto wako lakini huwezi muamini. Hivyo ni mume wako lakini huwezi muamini. Hata ukiwa hai anakuexploit. Hapana. Wewe uandika pale kwa ujanja na useme in case unapatiana the right, hata utakuwa umeshinda hivyo vita.
Bi Msafwari, na hii dhana kwamba wanaoandika urathi ni wazee, unaionaje? Wanasema mimi nikizeeka ndo nitaandika.
Wazee ndio sana wanapenda kuandika kama mtu ambaye Wengi huandika wakiwa wazee, lakini mimi mume wangu alikuwa ameandika paka eulogy yake, akasema anataka isomwe hivyo atakapo. Mimi nilikuwa nikimshangaa anapofanya vitu kama hivyo, ambavyo mimi hata sijawahi kufikiria niseme wacha na mimi nifanye vile nilimwona akifanya. Na unajua hili jambo ni nzito, kwa sababu hata watu wengi hawaandiki, hujui utaandika nini, maana unang'ang'ana na huoni cha kuandika. Kwa hivyo nasema ni wazee wenye hekima ndio huwa wanaandika mambo kama hayo. Wale ambao hawana hekima hata haijakuja kwenye masikio kwamba afanye nini ama jambo likitokezea kunaweza kuwa kuna lipi na lipi. Kwa hivyo nitasema labda mzee mwenye hekima anaweza akaandika mambo kama hayo.
Na vijana umri wetu?
Asidhani, si hiyo sidhani, sioni.
Na kuna hoja moja hapa ambayo pia ikija katika masuala ya kuandika wili, nataka Benjamin pia na Bi Msafwari muizungumzie.
Sioni.
Nafasi ya mama inakuwa wapi, ama mzazi? Maanake wapo wazazi ambao hata kama sio haki yao, lakini wakati mwingine hata wakiandikiwa huwa hawapewi.
Nini?
Unaona kwamba jina lake lipo lakini pia ananyimwa.
Wacha nikwambie Rashid. Wacha Rashid nikwambie, kuna hata wale ambaye tumeyaona wale wazazi watoto waliandikiwa wakanyima wale wazazi wao. Wacha nikwambie ile ni laana kubwa sana. Maana kuna mama yule aliyezaa kijana na bahati mbaya mtoto ameenda, mtoto wake ameenda na amepewa pesa, yule mwanamke ale amnyime mama aliyemzaa huyo kijana, hiyo inakuwa ni laana kwa huyo anayekula hiyo pesa. Haya mambo ya duniani tusiyachukulie tu ni mambo ya rahisi. Mtu anapokwenda, kuna huyu mama usimsahau kabisa, kile utakachopata kidogo mgawanyie yule mama. Mi kuna mwanamke nilikuwa namuona anachukua mkopo anapatia mother in law. Kuna mwanamke alikuwa amechukua mkopo akapatia mother in law, mama nenda ukafanye, wakati huo ilikuwa ni half a million, nenda ukafanye kama utafanya chochote. Huyu mama kwa kweli akaenda akafanya. Wacha nikwambie, kulitokea kitu, huyu msichana akafa, zile pesa zilizolipwa zikalipwa pale kwa lile boma la yule mama aliyekuwa akipatiwa mkopo, alichukua zile pesa akazipeleka kwa yule mwanamke kwao. Akaenda kaketi na yule kivero akapanga mambo kama yale. Kwa hivyo nataka kuzungumzia mambo ya wale wanawake wanaonyima wazazi pesa alizopangiwa ni zake, ni laana wamebeba.
Naam, kuna mtu anasema hoja, anasema kwamba kuandika will Benjamin na Lulu na Bi Msafwari si shida, lakini inauma sana uandike will uage dunia, hata kama utayajua anayoendelea huku, lakini ile pesa yako yule mwanamke apige sherehe tu na mwanamume mwingine, apate mwanamume na pesa ni ile yako tu.
Kwani ukiandika
Alafu inauma hiyo, hata kama uyaoni,
Yako
itakuuma vipi na utakuwa umefariki?
lakini ndugu zako inawauma sana, kwa sababu wanajua kwamba ile ni hela, ile ni hela ya roba ameacha, lakini labda mke ya marehemu, mke hapo unaona kwamba ndio anatembea na ananunulia mwanamtu gari, nyumba ile ile anakaa, maanake aliandikiwa pia nyumba ni yako.
Yauma ya marehemu.
Hebu tuelimisheni ya wanawake wakiandikiwa wili wasifanye hivi vitu, vinasikiza, vinaletea maiti uchungu kule chini.
Lakini ai
Rashid.
Wafikiri ni uongo Malulu? Huwa wanaona.
amna.
Wanaona. Kuna hali ambayo huwa inatokezea tu kama jambo si la kawaida, unakuta kwamba unapatiwa message. Kwa hivyo kama umeandikiwa alafu ukawa una misbehave na mabwana wengine, mi sioni ikiwa sawa. Ni heri upawe alafu ufanye jambo la. Ndio unakuta
Lakini
Ushughulike na
Kwa
kila wakati
watoto.
hivyo Bi Msafwari, maisha yako yasimame kwa kuwa ulipewa urathi.
nimesema kule kuachwa
Rashid,
Ushughulikie watoto, usishughulikie mtu ambaye
tuseme hivi.
Watoto
hiyo
Rashid, goja Rashid.
unawashughulikia na sherehe unaenda.
na nani, sherehe na nani?
Tunapoana Rashid, tunapoana tunasema until death does us part.
Part kabisa.
Baada ya kifo ndoa imeisha.
Yeah.
Usiseme umeenda kule umeanza kuumwa. Ule anasema inauma, kwani alikufa alafu akafufuka akasikia aliumwa ndio akarudi. Alijuaje inauma? Ukienda hujui kile kinaendelea huku. Wewe ukienda enda. Kwani hii will tunaandika nini?
Benjamin, hujaona mtu anaandika wili alafu pale mwisho anaweka sababu ya kifo, anajipa ugonjwa ambao hata sio wake, lakini kwa sababu analinda ule mke asitembee na mtu mwingine.
auendagi kabisa.
Kuna watu wanaweka ugonjwa mbaya mpaka wanaume wakisikia wanamuogopa bibi, na hakuwa na huo ugonjwa.
Sasa afanye nini?
Kile anayefanya makusudi bado anampenda mke wake, lazima alinde hata kama atakuwa yuko duniani.
Na ndipo tukasema Rashid, tafadhali andika kwa will mtu unayemwamini. Ikiwa ushajua bibi yako ako na potential ya kupatia na mwingine ajiponde, si umwandikie nusu 10% na hizi zingine waandikie watoto na ipewe trustee, watoto wakikomaa wapewe. Na kama unafikiri eti uko na kinyongo sana, si ubebe uende nazo. Mimi nauliza watu, kama ukiondoka umeondoka, rafiki yangu. Na nina wanaume tuache hii. Kuna mwanaume South Africa amekufa akasema azikwe na Mercedes Benz yake.
Aya.
Yaani afadhali azikwe nayo kuliko aachie mtoto aingizwe kwa kaburi nayo. Hapana. Mimi naonelea relax.
Make peace with your death and the fact that you are mortal. You are not immortal, utaisha. So we fanya, ishi, live fully. Na wakati ukifika kuondoka, ondoka kwa amani.
Benjamin, unanikumbusha tulikuwa tunazungumza jana na mtu fulani hapa, anasema kwamba utakapoishi alafu ufariki na uwe umechuma mali, utatumia percentage, yani 30% ya mali yako peke yake, 70% utaachia watu wapiganie, utaachia familia. Hiyo nayo ni jambo ambalo lipo.
Lipo na hebu tukumbushe watu Lulu, usikubali kusema nataka nikipata na kula yote, nikipata na kula yote. Kama ingekuwa hivyo wengine wangeishi sana kwa umaskini, kwa sababu wengine tunaanzisha ni familia inatuanzishia. Ujaona zile biashara zingine za Wahindi ziko na miaka 200, eh? Zimetoka kwa baba akapitishia mwanaye, mjukuu, mjukuu, kwa sababu wanafikiria legacy, wanafikiria generations. Mimi nafikiria mwanaume wa ukweli na mtu amekomaa akili, yule anafikiria kuwekelea msingi, kuwekea msingi watu wake, vizazi vyake visirudi kuanza zero vile yeye alianza zero. Anawaachia kitu amejenga. Hata mimi wakati mwingine naona badala ya kuachia individuals, unaandika hii ikue yani ya family, ya collective. Kama ni land, na hata anasema mimi niko na vijana na wasichana. Msichana yule ambaye kule ameenda haja settle, inabidi arudi, hii land ikae hivyo. Msichana atakayehitaji ni yake na ipitishwe hivyo. Hii si ya kijana ule na huyu, hii ni ya familia. Kama ni property, hii mali ni ya familia. Ikiwa kuna mtu yeyote hajapata fees na ni mtoto wa kule, alipiwe na hiyo. So, mimi naona tufikirie legacy kuliko kufikiria tu kukula.
Na umezungumza kuhusiana na jamii ya Wahindu, ni topic ambayo pia mtazamaji tutaweza izungumzia, maanake watu wengi wanajiuliza mbona biashara zao zinastawi, wana siri gani? Au unasemaje Rashid?
Na bila shaka itakuwa ni mojawapo ya hoja ambayo utaweza kuziangalia, lakini kuna baadhi pia mila na tamaduni hapa kwetu Kenya ambayo lazima kidogo tuzungumze nao viongozi, maana kuna kwamba ukiandika tu wili unaita kifo chako. Kuna wazee wanakuambia ukiandika tu hiyo ukai sana taenda, na watu wanaogopa kuandika, na ile siku akifa watu wanazozania mali. Na pia kuna wale wengine ambao hawaheshimu wili, hata ikiandikwa vipi, utaona miaka 10 baadaye watu bado wanazozana, tuna pesa haijagawanywa na watoto wanataabika, wale ambao wanahusika pia vile vile wanataabika. Kuna mafunzo mengi katika mada kama hiyo, lakini angalia familia yako, angalia uwezo wako na usiandike wili kama una kitu, alita vita bure usumbue watu na una chochote, umegawanya gawanya vitu ambavyo havipigiki hesabu.
Mwanzo Rashid, wa maswali ni mingi. Mbona ameandikiwa Lulu na hata hawakuwa marafiki? Mbona ameandikiwa Rashid?
Takuwa, lakini ukimwona wa nje ana afadhali, afadhali andika, potelea mbali, bora imarishe hapo walio ndani.
Kwa heri.
Rashid Abdalla, kuwa na weekend njema.
Kwa heri mtazamaji.